Mubashara mtazamaji, kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ikiwa tumebakisha dakika moja kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuna mengi ambayo tumekuandalia katika chumba cha habari, lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo. Mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine 17 kutoka kanisa lake watasalia kizuizini kwa siku 30 zaidi, mahakama ya Shanzu yaamua.
The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023.
Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren anajiwasilisha katika kituo cha polisi leo kwa ajili ya mahojiano baada ya kupata mwaliko kutoka kwa askari.
Wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna uvutaji wa vilewesho, hivyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo sijawahi ona mtu akivuta hata sigara.
Na viongozi kutoka pande za Kenya Kwanza na Azimio wamekubaliana kuhusu maswala ambayo watajadili kwenye vikao vyao vya pamoja. Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia kwenye mtandao wa Facebook TV47 Live moja kwa moja. Kasisi Paul Mackenzie anayetuhumiwa na mauaji ya halaiki kwa kuendesha itikadi kali za kidini pamoja na washukiwa wengine 17 ikiwemo mkewe watazidi kuzuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kwa siku 23 zaidi, kipindi ambacho kimehesabiwa kutoka tarehe 3 mwezi huu. Mwishoni mwa kipindi hicho, waendesha mashtaka watahitajika kuwasilisha ripoti inayoonyesha hali ya uchunguzi uliofanywa na kile kilichosalia.
Huku yanayojiri katika msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi yakiendelea kutamausha ulimwengu, mshukiwa mkuu na ambaye ni kasisi wa kanisa la Good News International anazidi kupokezwa mwelekeo na mahakama, huku waendesha mashtaka wakiandaa mashtaka ya ugaidi kwa kudadisi kinachozidi kuchipuka katika msitu wa Shakahola. Kufikia sasa, angalau taifa kupitia waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki limefanya mabadiliko ya juhudi zitakazoharakisha uokoaji na ufukuzi wa miili ili kutamatisha uchunguzi wa kubaini ni kipi haswa kilichotokea Shakahola, ni nani wa kulaumiwa na hatua za kisheria zitakazofaa katika hali hiyo. Mshukiwa mkuu Paul Mackenzie, mkewe pamoja na washukiwa wengine 16 wamekuwa rumande kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja, ambapo kufikia sasa hawajashtakiwa rasmi na makosa yoyote, huku waendesha mashtaka wakiomba mahakama kuzidisha rumande yao kwa hofu kuwa iwapo watawachiliwa watatatiza ushahidi, kudhoofisha usimamizi wa haki na hata kuweka maisha yao hatarini. Wiki jana wapelelezi walikuwa wameirai mahakama kutoa uamuzi wa kumzuia kasisi huyo kwa siku 90 zaidi. Aidha, uamuzi wa hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda ulihitaji kutathmini majibu ya pande zote mbili, ukinukuu katiba.
The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days.
Alitangaza kuwa asasi za usalama zingeruhusiwa kuwatia rumande washukiwa kwa kipindi cha siku 30 kuanzia tarehe 3 mwezi huu hadi tarehe 2 mwezi ujao.
The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity.
Mwelekeo zaidi ni kuwa katika kipindi cha siku 23 za rumande, washukiwa watapata fursa ya kutosha ili kufanya mazungumzo na mawakili wao, familia au watu wengine ambao usaidizi wao utahitajika. Hata hivyo, iwapo waendesha mashtaka watahitaji kuongezwa muda wa uchunguzi, watatakiwa kuwasilisha ripoti inayoonyesha hali ya uchunguzi uliofanyika na kile kilichosalia. Washukiwa watasalia rumande katika vituo tofauti vya polisi vilivyopendekezwa na waendesha mashtaka. Paul Muniu, runinga ya TV47.
Na mtazamaji, kwenye taarifa sawa na hiyo ni kwamba kamati ya seneti iliyoteuliwa kuchunguza vifo vya Shakahola, usajili wa mashirika ya kidini na hatua za kuzuia kesi za wachungaji bandia na hasa kanisa linaloongozwa na Mackenzie na mchungaji Ezekiel Odero. Mwanasheria mkuu Justin Muturi amejitokeza mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusiana na vifo hivyo.
Thank you, Chair. Chair, It is obvious there is a problem.
Kamati ya Seneti inayoongozwa na Seneta wa Tana River Danson Mungatana imeanza kufanya uchunguzi kuhusu vifo vya Shakahola, huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akijitokeza kujibu maswali. Muturi anasema kuwa tayari wamemwandikia mhubiri Ezekiel Odero kuhusu uhalali wa kanisa lake. Aidha, wakitaka kuelewa ni kwa nini kanisa hilo lisifungwe na kufutiwa leseni yake.
Do you have a control of knowing that we will adhere to this number of Christian believers when we do our registration to avoid radicalization, to avoid somebody to be told to fast until they die to see Jesus, which is something not in the Bible?
So the task force would enrich any resolutions that Parliament would make regarding this whole area of registration and regulation of societies, not least religious or faith-based societies.
Muturi alikiri mbele ya kamati hiyo kuwa makanisa yote yamesajiliwa ikiwemo kanisa la Paul Mackenzie. Hata hivyo, kwa mujibu wa Muturi, kanisa la Paul Mackenzie limefuatia sheria ya kulipa ushuru huku kanisa la Odero likikwepa kulipa ushuru kwa muda.
So why aren't you bringing down the hammer on them? Why aren't people not being prosecuted? Why aren't their licenses not being cancelled?
We know for a fact it will require much more than just the registrar. The registrar can only say you have not complied with this, and I think the Registrar General has explained the level, the capacity for regulation that is given to the office. File your returns, don't do this. What is the penalty for not even complying with anything that is required of you? A fine of 10,000 shillings.
Or 1 year.
Or 1 year. Now, surely, people just go and pay the 10,000 and walk away.
Tayari juhudi za kuweka mikakati imara ili kuhakikisha sheria ya kudhibiti taasisi za kidini inatekelezwa zimeanza.
These people are not filing. In fact, one of the churches here has not filed its own returns since you gave them the certificate. What is so difficult about taking a drastic action under the law so that you send a message?
Even the other one, you've had since registration in 2012, notwithstanding that they know that they are required to file returns, they have never filed a single return to date.
Kamati hiyo ina siku 90 za kutafuta majibu kuhusu kiini cha vifo vya waumini wa kanisa la Good News International linalohusishwa na mchungaji mwenye utata Paul Mackenzie. Flora Limuki, TV47.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Flora Limuki, kwingineko ni kwamba mhubiri wa kanisa la New Jerusalem Eliud Wekesa Simiyu maarufu Yesu wa Tongaren amejiwasilisha katika idara ya upelelezi ya Bungoma baada ya kuhitajika kufanya hivyo siku ya Jumatatu juma hili. Mwanahabari wetu Wanji Sostin amefuatilia taarifa hii na anatuarifu mengi zaidi.
Saa 3 asubuhi Yesu wa Tongaren akafika mjini Bungoma akiwa ameandamana na manabii wake walioongozwa hadi katika kituo cha polisi cha Bungoma kuandikisha taarifa na kuhojiwa. Ilichukua muda wa takribani saa 5 kwa kuchunguzwa na maafisa wa upelelezi, huku kwa mara ya kwanza akikubali kuitwa kwa jina lake Eliud Wekesa.
Ni Eliud Wekesa Simiyu. Hiyo ndio jina liko kwa kitambulisho, na mara nyingi mkija nyumbani wanaambia ulisaa hawa watu wa area pia mjue, waambie vile nilianza kazi.
Anatueleza baadhi ya masuala maana ambayo alihojiwa kuyahusu na maafisa wa upelelezi, akisema kuwa nia ya kanisa la New Jerusalem ni kuhubiri neno la Mungu.
Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa County Commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka. Anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college.
Kamanda wa polisi kutoka kaunti ya Bungoma Francis Koli amesema kuwa mhubiri huyo hana hatia ila ni kutokana na utaratibu wa vyombo vya kiusalama kuchunguza chimbuko la madhehebu nchini ambayo imekumbwa na utata siku za hivi karibuni.
Kwa sasa hivi hatujampata na kisa chochote ambayo tunaweza kuwaelezea kwamba kama ingekuwa tayari tungekuwa tumempeleka kotini. Kwa hivyo bado tuna kesho kuna mahojiano tena ya pili.
Utaratibu wa kuhojiwa kwake kutaendelea hapo kesho Alhamisi kutathmini hatua itakayochukuliwa na maafisa wa polisi kumhusu. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba jumla ya miili 11 zaidi imefukuliwa katika msitu wa Shakahola, huku mwili mmoja ukiokotwa msituni humo kufikisha idadi ya 145 ya miili iliyopatikana eneo hilo. Kamishna ukanda wa Pwani Roda Onyancha amesema kuwa jumla ya watu wawili wameokolewa huku 14 wakipatanishwa na familia zao. Maafisa wa usalama kadhalika wamefanikiwa kuwatia mbaroni watu 25 katika juhudi za kuchunguza jinsi zaidi ya watu 140 walizikwa bila yeyote kufahamu. Shughuli ya ufukuzi wa miili iliingia awamu ya pili hapo jana Jumanne baada ya kusitishwa tarehe 28 mwezi jana kufuatia hali mbaya ya anga.
Na leo kuna ile timu ambayo inatafuta wale wenzetu ambao wako pale msituni, imeweza kuwanusuru ndugu wetu wawili ambao walikuwa pale msituni. Pia ile timu ambayo inafukua mili imeweza kufukua mili 11 siku ya leo, na pia tumeweza kupata mwili moja kutoka kichakani. Kwa hivyo kwa leo tuko na mili 12. Wale ambao wameweza kukamatwa kufikia sasa ni watu 25, na pia wale ambao wamejiandikisha kwamba wanatafuta ndugu zao ama mama zao ama familia zao wamefika 579. Kuna watu 14 ambao wameweza kukutanishwa na familia zao. Wale ambao wametoa chembe chembe zao za DNA bado ni 93.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba watu wawili wameaga dunia na wengine 10 wakiuguza majeraha baada ya lori moja kupoteza mwelekeo na kuangukia magari yaliyoegeshwa pamoja na wapita njia katikati mwa mji mwa Migori. Kulingana na mashahidi, lori hilo lililokuwa limebeba mchanga lilikuwa linaendeshwa kwa kasi. Watu 6 waliokolewa kutoka kwa magari yaliyogongana na wengine watatu walikuwa wakiendesha biashara zao karibu na benki moja mjini Migori. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Migori kuweka matuta katika barabara hiyo na kukagua magari na lori zinazosafirisha watu na bidhaa katika masafara marefu. Ajali hii inajiri mwezi mmoja tu baada ya kisa sawia kushuhudiwa mnamo tarehe 8 Aprili ambapo lori la mchele pia lilisababisha ajali na watu 8 kupoteza maisha yao.
Hii ajali vile ilianzia, hii tipa ilitoka hapa juu, ilikuwa inakuja mbio kabisa, ikapata magari zingine hapo kando zikisimamishwa hapo kando kando. Ya? Wakati alipata hizo magari, alianza kufunja funja magari kabisa, mpaka kuna watu ambapo waliumia. Au watu wenye waliumia kabisa, tuliwatoa ndani ya shimo, tukaweka kwa ambulance, wakapelekwa district hospital. Sasa nilikuwa naomba government ya Migori ambayo Mheshimiwa Ochilo una yako mbogo kuchelewoke nyam nyam. Tulishasema hizi magari zenye zinafanywa parking kando ya barabara, tafadhali governor, tunakuomba uondolee hizi magari zote zipelekwe kando bwana.
Very unfortunate that a tragedy of this magnitude has again hit us as a county. It's very, very, very unfortunate, and we only ask God that He takes care of us, because without Him, nothing much can be done. The lorry did lose some brake, and it has.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba viongozi kutoka pande za Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wamekubaliana kuhusu maswala ambayo watajadili kwenye vikao vya pamoja. Kwa mara ya kwanza upande wa Kenya Kwanza umeweka bayana maswala ambayo serikali inataka kujadili na upinzani, ikiwemo swala la ofisi ya kiongozi wa upinzani. Pande hizo mbili zitatia saini mkataba wa makubaliano hapo kesho.
Baada ya kikao cha masaa 6 katika ukumbi wa Bomas, wawakilishi wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio hatimaye walionekana kupiga hatua baada ya kukubaliana masuala ambayo jopo hilo la pamoja litajadili. Upande wa Kenya Kwanza, kando na suala la kuunda upya tume ya uchaguzi nchini IEBC, ukiwasilisha masuala 6, mojawapo ikiwa ni kuunda afisi ya kiongozi wa upinzani.
The creation of the office of the leader of the official opposition.
Kenya Kwanza vilevile inataka marekebisho ya sheria kuweka mizozo ya baada ya uchaguzi kwenye kaburi la sahau, ikiwemo suala la sava na kurejeshwa kwa makamishna walioshirikiana na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera.
Electoral reforms to ensure closure of the electoral outcomes for post-election peace and national stability.
Kenya Kwanza vilevile ikitaka sheria ambayo itasimamia maandamano na matamshi ya wanasiasa kwenye maandamano.
Legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations.
Azimio vilevile wameongeza suala la mipaka ambalo litasimamiwa na tume mpya ya IEBC.
Outstanding constitutional matters including governance issues, effective checks and balances, and the question of boundaries delimitation.
Pande hizo mbili zitatia saini mkataba wa makubaliano hayo hapo kesho. Apollo Kamau, TV47.
Na asante sana mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau kwa kuangazia taarifa hiyo. Kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali.
You are watching TV47, the home.
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Ai.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea na kupokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Siku nyingine tutapatana papa hapa umjue kiongozi mwingine.
Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo ya riwaya hii Mwisho wa Kosa.
Ninakusikia.
Monica.
It's early morning in Maralal. Start your morning informed, educated, entertained, and above all, know your country. From the beautiful plains of Samburu County to the skyscrapers of Nairobi, Morning Cafe certainly got you covered. Indeed, a beautiful place to watch and certainly a moment of understanding and knowing your country. Indeed, to the remotest part of every county. Join me, Linda Alela, every weekday.
Wakati mwingine kama weekend, mimi
TV47, the home of untold stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi, tusonge mbele. Kufuatia msako mkali unaoendelezwa na maafisa wa usalama katika kaunti ya Baringo, mwanafunzi wa kidato cha tatu alikamatwa akiwa na silaha haramu.
Aidha, mwanafunzi huyo anadaiwa kuwa mmoja wa wanaopora maduka maeneo ya Marigat, kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu ni miongoni mwa majangili wanaomiliki silaha haramu na wanaoshukiwa kupora maduka maeneo ya Marigat. Hii ni kufuatia msako mkali uliopelekea kukamatwa kwa mmoja wa majangili anayemiliki bunduki na anayeshukiwa kuwahangaisha wakazi kwa kupora maduka mjini Marigat na maeneo mengine Baringo ya Kusini. Kulingana na kamanda wa kaunti ya Baringo Julius Kirago, mshukiwa huyo alikamatwa akiwa na bunduki na risasi 5 huku msako wa kuwanasa magaidi wengine ukiendelea.
Tuliweza kupata one of the thugs ambayo wamekuwa wakihangaisha hii area ya Marigat for the last almost one month. Tulimpata tukaweza kusearch nyumba yake na kupata bunduki na ikiwa na risasi 5. Kuangalia simu yake tukapata amejipiga ile maselfie akiwa na hiyo bunduki na pia ile route, ile pesa yenye wamekuwa wakiiba. They are operating wakiwa watu wanne, ambao hao wengine bado wako, tuko na details zao. It's a matter of time before we get them. We are certain kwamba this is a breakthrough na maybe that issue ya insecurity na robberies in Marigat is solved.
Kwingineko, washukiwa wawili wa wezi wa mifugo waliojihami na bunduki walikamatwa maeneo ya Mukutani wakiwa na bunduki na wanaaminika kuwahangaisha wakazi kwa kuiba mifugo na kutekeleza mauaji Baringo Kusini na Kaskazini.
Kuamkia jana we were able to arrest two criminals na tukarecover bunduki. We can correlate what is happening in Marigat with what the criminals that we arrested yesterday. Because without the supply of ammunitions, hawawezi. And you see, hii wizi ya Marigat wamekuwa in every incident wamekuwa wakipiga marisasi. So there is consistent supply of firearms. So we yeah, of ammunition, I mean, yeah.
Baringo ni moja ya maeneo yanayokisiwa kuwa na bunduki zaidi ya 200,000 inayomilikiwa kiharamu na ndio chanzo cha mashambulizi ya mara kwa mara. Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Naam, mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba polisi katika eneo bunge la Matungu, kunradhi kwa mushkile kidogo kwenye mitambo. Kwingineko ni kwamba polisi katika eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega wanamzuilia mwanaume mmoja na wake zake wawili kwa tuhuma za kuendesha makao ya watoto bila leseni. Aidha, wawili hao wanadaiwa kuwanajisi watoto hao. Ronny Reagan na kina cha taarifa hiyo.
Inadaiwa kuwa Morgan Odundo pamoja na wake zake wawili wamekuwa wakiishi katika chumba cha kukodi eneo la Koyonzo pamoja na zaidi ya watoto 10 wenye umri kati ya miaka 2 na 14, huku washukiwa wakiahidi kufadhili masomo yao.
He has a rental house just adjacent to the police station, and he has kept their children whom he purports to be supporting. But there were allegations that there were instances of child molestation going on.
Kulingana na Dorcas Wakasa ambaye ni afisa wa watoto katika eneo hilo, jamaa huyo amekamatwa na atakuwa akisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yake.
Last night around 2 a.m., the officers raided the house and they arrested the man with his 2 wives and 10 children and brought them to Koyonzo police station. I've taken them to Matungu Sub-County Hospital for medical assessment, and we are yet to receive results. However, from my interviews, one of the child alleges to have been defiled.
Msimamizi na mtetezi wa vijana na masuala ya jinsia katika kaunti ya Kakamega, Moffat Mandela, amesema kuwa tayari wamepokea ripoti ya daktari ambayo imethibitisha kuwa wasichana wawili walikuwa wamenajisiwa na msimamizi wa makao hayo.
Na watoto ambao tumepeleka kule wamekuwa watoto 6. Kwa bahati mbaya ripoti za hospitali zinaonyesha kwamba watoto wawili wameweza kudhulumiwa.
Aidha, amesema kuwa hii si mara ya kwanza kwa mshukiwa kukamatwa kwa tuhuma kama hizo.
Huyu muhusika ambaye ameshiriki katika hii kesi tumepia baini ya kwamba si mara yake ya kwanza. Aliweza kushiriki katika mambo kama haya hapo awali na akaweza kuachiliwa kwa kukosa ushahidi.
Wanasema ajabu ya nyangumi kufa maji. Hapa nchini Kenya kumeshuhudiwa visa vya kutisha na kushtukiza, si mara moja au mbili.